Karibu katika mafunzo yetu kuhusiana na Kiingereza. Hii ni session 3 au unaweza kusema third session, kipindi chetu cha tatu katika upande wa mafunzo. Katika session iliyopita tumetoka kuangalia kuhusiana na expressing date. Tumeangalia mambo maordinal number nini, pasua kichwa kidogo, somo lilikuwa kidogo heavy. Lakini leo tunaenda ku refreshing, tunaenda kupoza engine kidogo. Leo tunaenda kuangalia kitu kidogo, kitu simple, kitu chepesi na rahisi sana. Leo tunaenda kuangalia mtoto wa self introduction. Katika session 1 au first session tumeangalia kuhusiana na introduction, self introduction, yaani kwamba ni jinsi gani basi mtu unaweza kujitambulisha wewe mwenyewe. Sasa leo tunaenda kuangalia mtoto wake. Tunaenda kuangalia ni jinsi gani basi mtu unaweza kuwatambulisha watu wengine, jinsi gani utaweza kuwatambulisha watu wengine. Pale katika self introduction tumeenda kuangalia kwamba jinsi gani basi mtu unaweza kueleza particular personal information zako ambazo zinakuhusu wewe. Sasa leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani basi unaweza kuwaelezea watu wengine. Utapoulizwa labda habari kumuhusu labda mtu mwingine, inawezekana kama rafiki yako, jirani yako, mama yako, baba yako, utafanyaje sasa kwa kutumia lugha hii ya Kiingereza? Somo letu linaitwa Introducing Others. Key matters ambazo tunaenda kuziangalia ni kama zile ambazo tuliziangalia katika self introduction. Pia mfumo wetu utakuwa kama mfumo ambao tumetumia katika session 1 ambao ulikuwa katika question and answer. Kitu cha kuzingatia katika session hii ni box hili hapa. Yaani hapa nikikuacha, yani uko mbele unaweza ukaishia hapa hapa tu. Kwa hiyo zingatia sana maneno haya nikiwa naelezea. Tutaangalia kuhusiana na hii. Hii tumeelezea kule katika session 1, tukasema kwamba hii inasimama kama yeye mwanaume. Inawezekana kawa ni mvulana, inawezekana kawa ni mwalimu wa kiume na kadhalika. Ila na mjomba, baba na kadhalika. Lakini tukasema kwamba hii hapa she inasimama kama yeye mwanamke. Pia inasimama, inafanana kama hii, yani kwamba shangazi, bibi, mama na kadhalika. Wote wanaingia hapo. Teacher wa kike, madam, wote wanaingia katika she. Hizi ni pronoun. Tunaenda kuangalia kwa undani zaidi tukiwa tunaangalia mambo ya pronoun katika parts of speech, lakini hapa natoa kama msingi tu. You maana yake inaweza kusimama kama wewe au pia inaweza kusimama kama nyinyi. Kwa ajili gani nimesema hapa tuzingatie? Ukiwa unaelezea kuhusiana na hii, his, maana yake ni kwamba maana yake inasimama kama yake, wake, zake, lake, vyake na kadhalika. Pia hii her maana yake ni kama hiyo pia. Ila hii her itakuwa inalenga mwanamke, lakini his itakuwa inalenga mwanaume. Kwa hiyo ni lake, yake, vyake, zake na kadhalika. Ndio maana ya her na his. Lakini tukirudi hapa kwenye yours hapa, kama ambavyo unaona hapa, yours hapa inalenga, ina maana mbili tofauti. Maana ya kwanza hapa tumesema you maana yake ni wewe, au pia inaweza ikasimama kama nyinyi. Kwa hiyo ikisimama kama wingi wa wewe itakuwa you, maana yake itakuwa maana yake ni wako, lako, vyako, zako na kadhalika. Lakini ikiwa kama wingi wa nyinyi itasimama kama lenu, vyenu, wenu, zenu na kadhalika. Kwa hiyo yani hapo inabidi unizingatie sana, kwa sababu katika session, katika vitu ambavyo tutaviangalia mbele, tutasimama sana, tutatumia haya maneno sana haya hizi, ha, your. Yani hapo tutaishi hapo sasa. Moja kwa moja tunaingia rasmi katika mafunzo. Tunaanza na session 1. Kwa hiyo leo kama ulinielewa vizuri katika session 1, leo nahisi hapa hutopata tabu, hutopata mashaka, yani itakuwa ni mtelezo tu. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kuulizwa katika kuweza kuwatambulisha wengine, unaweza kuulizwa kuhusiana na name, ambayo maana yake ni jina. Unaweza kuulizwa what is your father's name? Jina lake baba yako ni nini? Au jina la baba yako, yani jina lake ni lipi? Fathers. Hichi kidude ambacho nakiona hapa, kuna kidoti ambacho kipo hapa. Hichi kidoti kinamaanisha kwamba, yani hichi kitu ambacho kinaangalia huku sinaangalia jina, lakini fathers jina lake, yani jina fathers, yani jina lake. Kwa hapa tunaongelea kuhusiana na jina, lakini jina hilo ni lake, yani baba yake, yani baba yake jina lake lile. Ndio hichi maana yake kisimbo maana yake. Kwa hiyo tutatumia sana hicho kinukta hicho. Kwa hiyo utapoulizwa swali kama hili unaweza kusema my father's name is Adam, yani kwamba jina Jina lake baba yangu ni Adamu kama ambavyo unaona hapo. Au unaweza kusema his name is Luhelo. Jina lake ni Luhelo. Kwa hiyo unaweza kutumia option zote mbili. Unaweza kusema my father's name is Adam au unaweza kusema his name is Luhelo kama ambavyo unaona hapo. Au pia unaweza kusema ukaulizwa pia kuhusiana na rafiki yako. Unaweza ukaulizwa what is your friend's name? Jina lake rafiki yako. Rafiki yako. Tunasema maana jua ni yako. Kwa hiyo jina lake rafiki yako ni lipi? Kwa hiyo unaweza kusema my friend's name is Dionisi. Jina lake rafiki yangu ni Dionisi. Au unaweza kusema her name is Mwajuma. Kwa hiyo kama ambavyo unaona maneno ambayo tulisema tunayatumia kule hapa, ha, his, your, nadhani unaona jinsi ambavyo yanatumika. Jina lake ni Mwajuma. Na kwenye gani hapa tumetumia ha kwa sababu huku mbele unaona kabisa hapo kuna neno Mwajuma. Mwajuma. Hivi kuna Mwajuma wa kiume kweli? Kama kuna Mwajuma wa kiume atakuwa ni maajabu. Au unaweza kuulizwa kuhusiana na jina lile, unaweza kuulizwa what is the boss's name? Jina lake bosi wako, mkurugenzi wako ni nani? Unaweza kusema my boss's name is Mr. Karim, au unaweza kusema her name is Mrs. Diana, au unaweza kusema his name is Mr. Karim. Tumetumia hapa her kwa sababu huku mbele tunamwongelea mtu kama Diana. Diana tunajua kwa rasmi kabisa jina ni jina la kike. Kwa hiyo that's why tunaona tumetumia neno her kama ambavyo unaona. Kwa jina lake ni Diana. Pia unaweza jinsi gani tunaongelea kuhusiana na umri. Jinsi ya kuweza kuwatambulisha watu wengine kuhusiana na umri. Jinsi gani unaweza kutaja umri wa watu wengine? Unaweza kuulizwa kuhusiana na watu wengine, what is the age of your sisters? Umri wa dada yako. Sisters maana yake ni dada. Umri wake dada yako ni upi? Unaweza kusema her age is 26 years old, kwamba umri wake ni miaka 26. Au unaweza kusema she is 26 years old, kwamba yeye ni mwenye umri wa miaka 26. Maana yake haipotei, maana yake ipo pale pale, maana she, maana her, nadhani sitorudia tena. How old is your mother's? Au unaweza kuulizwa alternative, unaweza kuulizwa what is the age of your mothers, unaweza kuulizwa how old is your mothers. Kama kule ambapo tumeona kule mwanzo kule alternative. Utapoulizwa kwamba ni mama yako ni mwenye umri kiasi gani, unaweza kusema my mother's age is 40 years old, kwamba umri wake mama yangu. Unaona hapa imetumika kinukta hichi ambacho inamaanisha tunaongelea umri wake. Umri wake mama yangu ni miaka 40. Anaweza kusema she is 15 years. Anaweza kusema my mother's is 15 years. Japokuwa napenda zaidi ukatumia pronoun kama ambavyo ametumia hapa, kwamba kumaanisha she, mwanamke yoyote yule anaingia katika she kama ambavyo tumeelezea kule mwanzo. Pia kuhusiana na asili unaweza kuulizwa what is your friend's origin? Wapi anapotokea rafiki yako? Yaani anatokea wapi? Unaweza kusema she or he comes from Morogoro. Kwa hiyo kama utakuwa unamzungumzia mwanamke utasema utatumia she, kama utakuwa unamtumia mwanamume utakuwa unatumia neno he. Au unaweza kusema his origin is Kilimanjaro, kwamba asili yake ni Kilimanjaro. Au kama utakuwa unamzungumzia mwanamke utasema her origin is Kilimanjaro, kwamba yeye asili yake ni Kilimanjaro, kama itakuwa ni kwa mwanamke. Au unaweza kusema au unaweza kuulizwa what does Angela comes from? Usiulizwe kuhusia, usaji kabisa neno origin, lakini ukaulizwa what does Angela come from? Yaani kwamba Angela anapotokea ni wapi anapotokea? Unaweza kusema her origin is Arusha, kwa sababu tunamzungumzia Angela, that's why hapa tumetumia neno her kwamba asili yake ni Arusha. Hapa na tumetumia neno she, she comes from Tanga, yaani kwamba yeye anatokea Tanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna Angela ni mwanamke. Pia kuhusiana, unaweza kuulizwa pia kuhusiana na residence. Residence maana yake ni makazi. Where unaweza kuulizwa where is Hadija's residence? Makazi yake Hadija ni wapi? Makazi yake Hadija ni wapi? Unaweza kujibu her residence is at Kinondoni in Dar es Salaam. Yaani kwamba makazi yake tumetumia her kwa sababu ni Hadija. Alafu at hapa tumetumia neno at, narudia tena kuhusiana na at. At inatumika katika maeneo madogo, inawezekana kawa ni kitongoji, inawezekana kawa ni kijiji, inawezekana kawa ni mtaa, lakini ni maeneo madogo ambayo yapo katika maeneo makubwa. Unaweza ukaona hapa neno Dar es Salaam.
Tumetumia neno in kwa sababu in kama ambavyo tumesema inatumika katika maeneo makubwa, inawezekana kawa ni nchi, inawezekana kawa ni bara, inawezekana kawa ni mkoa na kadhalika, lakini ni maeneo makubwa tofauti na at kama ambavyo unaona hapo. Pia kuhusiana na kitu kingine, unaweza kuulizwa alternative instead of, ukaulizwa, usiulizwe kwa njia hii hapo, ukaulizwa a part of this, unaweza kuulizwa where does Thomas stay, yaani kwamba usiulizwe where is Thomas residence, ukaulizwa where does Tom stay, yaani kwamba Tom anakaa wapi Tom? Unaweza ukajibu where does Thomas stay? Unaweza kusema he stays at Makambako in Iringa, kwamba yeye anakaa Makambako. Tumeona hapa stays ama imeongezewa s. Hii ni tutaenda kuangalia zaidi katika kipindi tukiwa tunaangalia kuhusiana na tense kwa undani zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaishi nayo tu hapo ukapata msingi basi. Au unaweza kusema hapa Thomas stays at Makambako in Iringa, kwamba Thomas anakaa, ukataja kabisa Thomas, ila inapendeza zaidi ukataja kiwakilishi ambayo ni pronoun. Pronoun ni kiwakilishi. Kwa hiyo inapendeza zaidi ukatumia neno, si ukajaanza tena Thomas stay at Makambako in Iringa. Inapendeza zaidi ukataja tu kiwakilishi kwamba he stays at Makambako, kwa sababu mtu ashakutajia jina la mtu inamaanisha kwamba anajua kabisa sasa hivi jibu ambalo unalitoa utazungumzia kuhusiana na Thomas. Sasa kwa nini umtaje? Unaweza kuulizwa pia kuhusiana na kabila, kabila lake. Jinsi gani basi unaweza kuelezea kabila la mtu fulani? Umeulizwa kabila la rafiki yako, mama yako, dada yako. Kwa mfano hapa, mfano wetu unaeleza kwamba what is Sophia's tribe, kwamba kabila lake Sophia ni lipi? Unaweza kaona hapa jibu lake her tribe is Nyakyusa, kwamba kabila lake ni Nyakyusa. Au unaweza kusema she is Nyakyusa, kwamba yeye ni Mnyakyusa, kwa sababu tunamzungumzia Sophia. Au pia kuhusiana na kabila hilo hilo unaweza kuulizwa kwamba what tribe is Jessica, yaani kwamba kabila Jessica ni kabila gani? What tribe is Jessica? Kwa hiyo kwa sababu tunazungumzia Jessica, unaweza kusema her tribe is Hehe, kwamba yeye ni Mhehe, au she is Hehe. Katika kabila cha kuzingatia kwamba hapa hatututumia neno Umhehe au labda Msukuma ukasema kabisa Msukuma au Makonde, unatumia Konde badala ya Makonde, anatumia Sukuma badala ya Msukuma na kadhalika. Nadhani tulipata msingi mzuri sana katika self tulivyokuwa tunaelezea katika session 1 kuhusiana na self introduction. Pia unaweza kuulizwa kuhusiana na occupation. Occupation maana yake ni kazi, au unaweza kusema ni job. Unaweza kuulizwa nafasi ambayo ya kazi ambayo anashikilia mtu. Unaweza kuulizwa what occupation is your brother? Yaani kwamba maana yake hapa ni kazi, kazi ambayo anaifanya kaka yako ni ipi, ana nafasi gani? Unaweza kaona hapa my brother's occupation is librarian, kwamba kazi yake baba kaka yangu ni librarian, kwamba mtu wa library yule msimamizi, nadhani anajulikana. Anaweza kusema my brother's occupation is a mason, kwamba yeye ni mjenzi, au a tailor, kwamba yeye ni fundi cherehani kama ambavyo naona. Kuhusiana na occupation mbalimbali tumeziangalia sana katika session ya kwanza kule kabisa. Au pia unaweza kuulizwa what is your brother's occupation, kwamba kazi yake kaka yako kazi yake ni ipi? Unaweza ukajibu pia my brother's occupation is a librarian, kwamba kazi yake kaka yangu ni librarian, kwamba yeye ni librarian au yeye a mason, yeye ni fundi mjenzi kama ambavyo unaona. Au unaweza kuulizwa alternative, unaweza kuulizwa what does your wife do? Hapa anamaanisha kile kile, anamaliza kuhusiana na occupation. What does your wife do? Yani kwamba kitu gani mke wako anafanya. Umeona? Unaweza kusema kwamba she is a shopkeeper, kwamba yeye anauza duka. Au unaweza kusema my wife is shopkeeper, lakini haipendezi sana ukataja kabisa my wife kama ambavyo unaona hapa, my wife kama ambavyo unaona. Ni vizuri zaidi ukatumia pronoun kama ambavyo unaona hapo. Tunaingia katika mapumziko kwa muda mfupi, then tutaendelea na session. Asante kwa kuwa nami.